Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusta Paul, ni Mtanzania lakini kwa sasa naishi Germany. Napenda kuifuatilia Mkoi TV Online kwa sababu Mkoi TV Online ni channel pekee inaweka simulizi ya maisha ya watu, lakini pia simulizi ambazo zinafundisha. So please tembelea Mkoi TV Online na usisahau kushare, kucomment na ili uwe wa kwanza kupata matukio usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Naitwa Paulo Dickson, mkazi wa Morogoro, Kilosa, wilaya ya Kimamba. Mpaka sasa hivi mheshimiwa, na miaka 28. Kusema ukweli, mimi historia yangu ni majanga, ni matatizo mpaka napofikia umri huu nishakutana na matatizo na bado naendelea kukutana na matatizo. Sema tu ndo sikufahamu kwamba tatizo ni nini. Mpaka muda mwingine nakaa naona kwamba labda ni sangine labda wazazi wangu katika makuzi yao walikulia kuna vitu labda wamekosea, sielewi, kwa sababu kila mwaka unapokuja yanakuja matatizo, yanabadilika matatizo, na labda kama walimkosea Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa naomba wasamehe, kwa sababu mpaka sasa hivi ni mitihani mikubwa imenikuta, na kama unavyoona mheshimiwa mwandishi, mguu wangu hapa, licha mguu tu umeona hata shingo hapa, hii shingo nilichinjwa, hii nilichinjwa, nilikuwa wakufa, sema ndo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka leo naona na neema, lakini hii shingo tu yenyewe nilichinjwa hii mheshimiwa. Sisi tumezaliwa wawili mapacha, mimi na dadangu wa kike anaitwa Paulina na mimi mwenyewe naitwa Paulo kama nilivyowaambia. Baba yetu alipotuzaa tu yeye mwenyewe, Mungu akubariki, na alipoteza maisha hapo hapo kwa sababu alizaa kwa operation, alafu baada ya hapo operation wake uzazi ulisumbua, madokta walihangaika kutuponya sisi na kumponya mzazi, lakini ikashindikana. Kwa tumepona sisi, mama hakufanikiwa, na tukabaki tunaishi hivi hivi tu. Na licha hivyo hata babangu naye sikumfaidi, kwa sababu babangu mimi alikuwa na hata mzee wangu pia mimi alifariki kabla sisi wenyewe hatujazaliwa. Mzee wangu mimi alikuwa mfanyabiashara tu wa vitunguu mkubwa tu, kuna baadhi ya watu wanamjua kwa sababu alikuwa anatembea tembea sana kwenye biashara zake huko ya kuchukua biashara ya vitunguu kutoa vijijini kuleta Dar es Salaam mjini. Na hata hivyo aliuawa huko huko Mpwapwa huko, kuna sehemu moja kunaitwa Godegode. Kusema kweli nilipata bahati ya kusoma pale pale wilaya kata ya Kimamba pale Kilosa pale, nikasoma mimi na dada yangu pale. Kuna shule mbili zimetengana hivi kando ya barabara, na kuna shule ya msingi Mwenge na shule ya msingi Kimamba, na pale pale ndo tukafanikiwa kusoma mpaka tukahitimu elimu ya msingi na maisha mengine yakaendelea. Na baada ya kumaliza tu elimu ya msingi, kuna baadhi ya ndugu sio walituchukua. Dadangu mimi alipelekwa Kigamboni, sehemu moja inaitwa Mji Mwema, na akaenda kujaribu maisha. Mimi kwa kuwa mimi mtoto wa kiume nikasema nitafight tu. Mimi nikanaishi Bagamoyo, sehemu moja inaitwa Mapinga, naishi pale, nimeishi sana pale na nimejichanganya katika biashara za vijana, nika kweli issue za kawaida. Mwisho siku nikapata marafiki pale na vijana zangu tu, maisha yakaendelea, lima lima vibarua, fanya fanya kazi za mashamba nini, maisha yakaendelea. Na kweli Mungu alibariki, kipato nikakiona mpaka nikafika stage na mimi nikamiliki pikipiki yangu. Sasa kijiwe changu kama unapafahamu hii barabara Bagamoyo hii, ukifisha ushamaliza Bunju, kuna daraja kubwa ambalo la kutenganisha Dar es Salaam na Bagamoyo. Ukishafika pale kwa mbele kidogo tu kuna mbuyu hivi mkubwa kunaitwa Baobao, ndo pale pale nilikuwa napata 200 300 kutoka kijiweni kwangu pale. Maisha mengine yakawa yanaendelea kistari kama hiyo, nikawa kweli nafanya kazi pale kijiweni, maisha yanaendelea, nafanya kazi ya biashara, nakuja mteja, siku zinaenda kweli mpaka nikaja na mimi nikabadilika. Baada ya siku zote hapo, huwezi amini, nilikuwa naishi tu kwa mshikaji wangu, kwa sababu si unajua bwana, maisha ya vijana. Kuna kijana mwenzangu nilimlalamikia bwana hivi na hivi, kweli nikawa naishi naye pale chumba kimoja kama kuchanga hivi, lakini baada ya siku ziliposogea, ilifika 2015, Mungu akabariki na mimi nikawa nimechukua chumba changu na maisha mengine akawa yanaendelea. Na Sisi pale kijiweni kwetu pale abiria wengi tulikuwa tunapakia kwetu labda Dar es Salaam, Bagamoyo, na kuna kijiji kimoja kipo ndani ndani kinaitwa Vikawe. Wakazi wa kule na imani watakuwa nakijua. Ilikuwa 2015, ilikuwa mida kama saa 12 hivi ya jioni jioni, ilikuwa karibia muda wangu wa kwenda kupaki ilishafika, kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa kufanya kazi mpaka usiku sana. Mimi huwaga ninachopata tu iko ninashukuru. Sasa nikapata abiria wa kwenda Vikawe. Mimi mwenyewe nikasema tu kwamba nikimpeleka kwa abiria nikirudi nitaenda kupaki, kwa sababu muda wenyewe ulikuwa ushaisha. Yule abiria alivyokuja kwanza akanipoint mimi, napata alivyonipoint nikapatana naye bei ya kwenda mpaka huko Vikawe, akanilipa kabisa hela yangu mkononi, akaniambia basi hiyo hapo. Sema yule abiria nilikuwa sijamchunguza sana, kwa sababu na imani kipindi kile kule kwetu kulikuwa mambo ya kuibiana sana yalikuwa hakuna. Kwa hiyo nilikuwa sijamchunguza sana, alikuwa tu kavaa koti kubwa ninavyokumbuka, koti kubwa na suruali, koti zito zito hivi. Mimi nikajua tu kwamba anaweza akawa tu msafiri. Safari ikaanza kwenda huko Vikawe. Kweli tumeenda, imefika sehemu, uweze amini ndugu mwandishi, imefika sehemu yule jamaa akabadilika, akawa mnyama mkubwa sana, kwa sababu nilipofika sehemu moja hivi kulikuwa barabara imepita, afu kama kuna kiza kiza hivi, kuna kipolipoli kidogo, nilisikia kama vile ubaridi umenipita katika maeneo ya shingo, baridi, yani nikasikia kama vile hewa fulani imeingia zi, napata saa yale mapepo ya kutikisika na pikipiki hivi, ule ubaridi ukawa unazidi kuingia, mimi maumivu akawa yanazidi kupanda sasa kitaratibu, nakuja kutamaki nashika sasa hivi na mkono mmoja, pikipiki sasa ishafeli, tushaenda chini, najikuta na damu kwamba alichukua kisu. Na hata mimi nilivyompakia sikufahamu chochote kwamba uweza kwamba anaweza akatembea na silaha, kumbe alikuwa ana kisu, na kisu alikuwa nacho na imani kilikuwa ni kikali sana, na imani kwa kishanolewa na wanaotembeza na unoanoa. Kwa hiyo basi nikasikia tu baridi hapa katika shingo, upepo ukawa kama vile unaniingia ndani, na pikipiki likaanza kunishinda. Yule jamaa baada ya kunipiga vile akanishikilia naye kwa nyuma, kunishikilia kwa nyuma, pikipiki kanishinda, nikaenda naye mpaka chini. Tukahangaishana sana, kwa sababu nilikuwa najua tu huyu nikimwachia atanijeruhi tena, kwa sababu hapa yenyewe tu kashaniumiza na kisu bado amekishikilia yeye. Nimemshikilia mkono kwa sababu nikijitahidi kupiga kelele, kelele zinashindwa kutoka kwa sababu alikuwa kashakata koromeo ili lapa lote, nikawa nashindwa hata kuongea kwa sababu upepo mwingi ulikuwa unaingia ndani. Basi na yule jamaa mwenyewe kwa kile kitendo alichonifanyia nikawa najua kwamba huyu kashadiriki moja kwa moja amekuniua. Kwa hiyo ni bora tu nimvamie nione dakika mwisho itakapokuwa nini, kwa sababu nishakubali na matokeo alionikuta. Sema tu ndo Mungu tu mwenyewe amebariki. Umeona bana, baada ya kukikirishana naye sana pale chini pale, mimi nimeung'ang'ania tu pale mkono ambao ulikuwa umeshika kisu, damu zikawa zinanitoka nyingi, mwisho wa siku mpaka pumzi yenyewe nguvu, yani mwenyewe nikafahamu mwenyewe yote kama vile inaanza kupotea mdogo mdogo. Mungu mwenyewe achobariki, kulikuwa kuna mwanga mbele unakuja, kwa sababu ilikuwa ishaanza kufika mida kama vile saa 1:30, kulikuwa na mwanga mbele unakuja wa pikipiki unakuja ti. Yule jamaa baada ya kuona pale mwanga akashindwa kufanya chochote tena pale, kabidi akalivua lile koti akalitupa akakimbia. Mtu alikuwa anakuja ameshtuka, sasa mbona pale kuna pikipiki kuna nini? Baada ya kuangalia angalia macho kupapasa, akanikuta mimi ndo nishapoteza fahamu kabisa. Akanikuta tu chini nimekaa hivi nahangaika kweli. Mungu sasmani, jamaa akawa na ujasiri wa kunisaidia chukua mimi, kwa sababu nilikuwa nashindwa kumwambia chochote kile, kwa sababu hewa nyingi kwa inaingilia kwenye shingo, kwa sababu nilikuwa nashindwa kuongea lolote lile, hewa na inatokea. Alifanikiwa mimi kunipa msaada, kwa sababu nilikuwa nashindwa kuongea lolote, na kusema ukweli mimi pale nilikuwa kama nimepoteza fahamu na nilikuwa sijui lolote lile linaloendelea. Kweli akanichukua na jamaa mwenyewe nilikuwa namfahamu tu, kwa sababu bodaboda wengi tunajuana. Wakachanga changa mchango pale bodaboda, wakachanga changa mchango pale, ikaitwa gari. Mimi kwanza tukafika polisi, ikachukua siri, tukafika mpaka Muhimbili, fika Muhimbili matibabu akaanza. Kweli madokta akaangalia, waliona kwamba nimekatika sehemu kubwa sana, kwa sababu mpaka mishipa ya huku unaiona yote ilikuwa imekatika. Basi ilipofika siku ya pili, baada ya kuwekewa drip kidogo, hali yangu ikawa inaanza kujirudi, nikapata ufahamu, nika naona anayekuja nani, anayetoka nani. Na madokta aliweza kunisaidia peni, kwa sababu kuongea nilikuwa siwezi, niwahadisie tu jinsi ilivyonikuta. Kwa hiyo basi nikawaandikia tu kidogo kama kichwa cha habari, lakini madokta kwamba wameelewa huyu kimemtokea kitu gani. Lakini hata hivyo wenyewe walikuwa washanitibia sana kwenye mishipa kwenye nini, lakini koromeo Lika limeshindikana, wakashauri mpaka niende kwa madokta bingwa ambao naweza nikasafirishwa nipelekwe hata India nikatibiwe, au kama kuna gharama yoyote nipelekwe hospitali hata za hapa hapa hizi. Jaribu kumpeleka CCBRT kwa sababu anaweza akapata matibabu. Ikachukuliwa gari, nakumbuka tunaenda kushuka kitu fulani inaitwa macho pale, watu na maana kazi za Dar es Salaam wanavijua. Kwa hiyo tukafika mpaka pale na huduma kweli zimefanyika. Mimi kweli nikafanywa operation, nikatolewa ile koromeo lenyewe lote, mpaka sasa hivi ndugu mwandishi natumia la plastiki unapata. Basi baada ya kutibiwa pale maisha yakaenda na Mungu akaweka wepesi, nikawa naendelea tu vizuri, nikawa naishi maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo basi na hata mwenyewe nilijaribu tu kuongea na madokta, bwana jamani, kama kuna utaalamu ambao unaweza kusababisha mpaka mimi likaungika. Madokta akaniambia je, hakuna, kwa sababu hakuna sehemu ngumu ya kuunga kama ni sehemu ya koromeo. Basi wakawa wametumia tu utaalamu wao wa kifundi, wakalivuta kwa chini ambapo lipo katika, na kwa juu wakalivuta wakalikutanisha, wamechukua kama plastiki ndo wameniwekea maeneo haya hapa ya koromeo. Na kwa mimi mpaka sasa hivi hapa kwenye koromeo yangu na plastiki ujue. Nikatolewa hospitali, baada ya kutoka tu nikafikishwa kwa dadangu Kigamboni, mpaka leo niko napoishi. Kwa hiyo basi nikawa naishi na dadangu, kwa basi nikawa naishi pale, natibiwa pale kweli, nikatibiwa, nikapata huduma za nyumbani mpaka mwili wenyewe ukaanza kuchangamka, nikawa na nguvu. Sasa basi baada ya siku kwenda nikaja nikapona, nikaa tunaendelea vizuri. Lakini licha hiyo madaktari walinishauri kwamba mimi sasa hivi na spare, nisiweze kufanya kazi ngumu wala nisiwe tu katika hali ile, niwe tu katika hali ambayo ya kujilinda mimi mwenyewe, kwa sababu hata hapa nyewe jinsi nilivyokuwa, akitokea hata mtu ile bahati mbaya tu hata anipamie tu katika, kwa sababu mimi na spare hapa kwenye koromeo, hata bahati mbaya tu hata kibaka anikabe tu roba ambao mimi na imani maisha nakuwa sina tena hapo. Baada ya kujilinda linda hivyo hivyo, siku zikawa zinasogea, maisha yanaenda, na kuna baadhi ya jamii iliyonizunguka matatizo yangu walikuwa wanajua, lakini kwa hiyo nikaa naishi nao tu hivyo hivyo, maisha yanaenda. Sasa ikafika stage nikajiona tu kwamba mimi mwenyewe nishaanza kuwa na nguvu, ni bora mimi tu nianze biashara, japokuwa kwanza moja sio ujinga, nianze tu biashara ambayo nitafute nyepesi nyepesi ya kufanya ambao na mimi niweze kupata 200 300. Kweli kwa kuwa mimi dadangu mimi jue dadangu mimi tuko wawili tunapendana sana. Najua nafahamu mapacha na kupendana. Nikamwelezea bwana dada, mimi bwana sasa hivi nataka nifanye hata biashara kidogo ya kujishikiza shikiza hata hapa nyumbani hapa. Kwa sababu mimi nyumbani tu nakaa tu, lakini nilikuwa hata na biashara yangu hapa nyumbani nimetandika nafanya. Kwa hiyo nilikuwa na shida msingi hata 50,000 30,000 ya kuanzia. Dada akaniambia usijali. Kweli baada ya siku kadhaa akanikabidhi ile pale hela. Baada ya kunikabidhi ile pale hela, nikaanza biashara pale, nikawa nafuata samaki huku feri huku, naleta zangu pale. Licha hivyo hivyo, na kuna matatizo mbeleni akaja akatokea, mpaka mimi mwenyewe nikajiona kwamba ni naweza nikata na nuksi. Ndio mama la kwanza nikakwambia ndugu mwandishi, kama wazazi wangu watakuwa kuna vitu wamekosea, nilikuwa naomba tuwasamehe. Mimi ni kwa mtu wa kufika tu feri asubuhi, nachukua samaki naleta katika biashara yangu na karanga pale, watu wanakuja kununua mafungu wa dagaa. Kweli biashara ilikuwa ilianzia mtaji wa shilingi 50,000. Nikanunua mafuta, nikanunua samaki pale, vifaa vingine, kweli kazi ikawa inafanyika, biashara inaenda inaenda, kipato kinakuja kweli, na tukawa tunasaidiana mimi na dadangu tu. Kwa hiyo basi nikafanya fanya biashara, Mungu akabariki, nikaja mpaka nikapata chumba. Ndo hapo unaponikuta hapa. Kwa hapa nishatoka mpaka nikaja nikatoka pale kwa dada, nikaja nikapata chumba hapo uliponikuta hapa, na kuwa naishi tu vizuri na biashara yangu sasa hivi naifanyia hapo nje, kwa sababu kule kwa dada nishatoka na biashara nimehamishia tu kwangu hapa nilipopanga. Biashara ilikuwa imekuwa tu kubwa, kwa sababu kuanzia msingi wa 50,000 mpaka kufika nikafika stage nafanya mpaka biashara 200,000, 180,000, 280,000. Siku kidogo biashara imekata hata 190,000. Mungu anabariki napata. Lakini baada ya kupanga tu chumba na mabadiliko yakaanza kutokea tena. Unaona, basi baada ya kupanga tu chumba 2015 mwishoni ile kampeni pale sema kupiga kura, na ndo matatizo yakaanza tena, yakaanza kuniandama changamoto mpaka leo unavyoona niko nyumbani hivi nauguza tu mguu, sifanyi kazi, sitoki, niko tu hapa nimekaa. Na hiyo tu sababu imekuja na imani baada ya kupanga chumba tu, kama ndo nimeyafungulia, kwa sababu mimi nilipopanga tu chumba biashara zangu nika nimezamishia hapa hapa kwangu. Hapa kwangu nikaa kweli nafanya biashara na watu wote hapa walikuwa wananijua kwamba muuza samaki Za biashara. Lakini biashara yangu hiyo hiyo kama iliingiliwa na nuksi au mikosi katika maisha yangu, kwa sababu katika biashara yangu hiyo hiyo kulikuwa na vipingamizi kibao ambavyo vya kuifilisha biashara yangu, kwa sababu nilikuwa nachukua mzigo mkubwa wa samaki, kwa sababu nikichukua mzigo mkubwa wa samaki naweza nikauza hata muda siku 4, siku 3, karanga naweka kwenye friji, wengine waliokaangwa wanaweza wakaharibika, wanakaa tu pale siku 4, nafanya tu biashara. Siku zilikuwa zinazidi kwenda na mabadiliko yalikuwa yanazidi kwenda. Sasa kuna kipindi nilikuwa najishangaa, mbona biashara yangu inakata, afu sielewi tatizo nini, mbona kipato kenyewe kinazidi kuwa kidogo, nachukua mzigo mkubwa ila sipati. Licha ya kuyumbayumba sana kidogo, ya kuyumbayumba kidogo, nilikuwa nafikiria wapi nafanya mistake au wapi napokosea, lakini nikaja kugundua kwamba naweza nikafanya biashara leo, samaki wakabakia wengi, nikawachanganya nikaweka ndani mafungu kama alikuwa 100 nakuta mafungu 40, mafungu 30. Basi nika najifikiria humu ndani kuna mwizi au kuna nani, mbona yanakuwa tena hivi, sielewi. Basi lile swali limenichanganya sana hapa katikati, nikawa nalifuatilia sasa kwa makini nijue kitu gani ambacho kinachofanya mpaka biashara yangu inakuwa inakatika kistari kama hiyo. Nikajaribu kuchunguza chunguza, nikajaribu kuchunguza chunguza. Siku hiyo nikapata jibu kwamba hakuna mwizi, sema kuna kiumbe ndani anaingia, kama sio paka atakuwa ni mbwa, kwa sababu baada ya kufuatilia nikakuta ile miguu, na imani miguu ya paka unaijua iko mtu alikuwa anaingia mbwa, nyayo zile mtu unakuwa unazifahamu. Sasa nikaona kama vile kitu kimeingia, mbona kitu chepesi kama ni mbwa au ni paka, hapa dake nitakuwa namwekea tofali tu kwa juu. Samaki wangu mimi ilikuwa nikiwakaranga wakibakia, nilikuwa sitaki waharibike, nachukua tu katika sufuria kubwa na watandaza mule ndani, nikiwatandaza hewa inapita, hata nilikuwa nawafunika tu, kwa sababu nilikuwa nikiwatandaza hivi sufuria kubwa nawafunika, naacha tu wazi kidogo wa kupita hewa, sababu wasije wakaharibika. Nikasema tu nimwekee tu jiwe, nikimwekea tofali, nikifunika tofali, nikiziba juu na tofali, na maana hapa hataweza kuingia tena watu kuchukua chochote. Basi baada ya kufanya hivyo, siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu najua kwamba hapa huyu tayari nishamkomesha, hawezi kufanya tena hivi. Siku ya tatu nikarudi nikakuta tena lile vitu pale chagala bagala pale, vitu vimevurugwa vurugwa, tofali limewekwa pembeni, samaki tena ameliwa. Kwa hiyo ilifika stage mpaka yule paka alikuwa anakula ni kama msingi nilioacha wa shilingi 80,000, anaweza akala msingi wa 65,000, akaja samaki wa 15,000. Kusema kweli yule paka alinisumbua sana, kwa sababu nilikuwa naweza hata nikaacha msingi wa 80,000, 90,000, siku anaweza akaja tu akaula wote. Kwa basi nakuta narustika narudi nyuma kweli. Baada ya matukio jua yanavyozidi kwenda, nikaomba ushauri kwa watu walionizunguka, jamii, bwana hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Basi jamii ikanishauri, bwana poe cha kufanya kama ni paka au kama ni mbwa au paka anayekuja ndani, nunua sumu. Ukiweka sumu hapo unakuwa tu umemkomesha. Nilinunua sumu nyingi tena nyingi sana, nikaja pale nikachukua wale samaki nikawakaanga, nikawatengeneza muda uliobaki usiku, nikachukua samaki mmoja mmoja nikawa nampakaza sumu. Sasa nimeweka sumu nyingi, yani kwamba nilikuwa najua kila hata mmoja atakufa tu. Nimewapanga sasa kwenye barabara ile njia na kujia na kutaka kwa tu, nikaweka nikamwaga mwaga mpaka ndani. Nimeshamwekea sumu, nishamtega sana, akawa anakuja, lakini sumu zile alikopo hali. Nilikuwa siku ya kwanza nilipomwekea dawa, huwezi amini mheshimiwa, akaja akaruka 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 akaenda mpaka kwenye sufuria lenyewe ambalo la samaki, akafunua akala. Sasa asubuhi mimi naamka nakuta hasara vile vile kubwa, samaki niliwaweka njiani ni kumtegea ajaliwa hata mmoja. Nikamzidi kunichanganya. Siku zikawa zinaenda pale, najitahidi kumuinda sasa, kwa sababu ilikuwa tayari nishajenga vita na yule pale paka, kwa sababu nikawa naona ananitia sana shoti. Usiku ikifika na kwa silali nakaa macho, kunywa kahawa nini, na silaha yangu hapa pembeni napanga, kuna na fimbo kubwa tu. Nilikuwa na kote kwa ajili ya kumvizia yeye kwamba nijue anakuja saa ngapi, anatoka saa ngapi na muda gani anakuja.
Kweli basi tuta nakaa macho, nakaa macho. Nikikaa macho aje, huwezi amini. Na nikisema nipumzike kidogo anakuja. Yaani ilikuwa da. Kwa hiyo basi baada ya siku kwenda kumvizia. Siku hiyo nakumbuka kulikuwa kuna mpira. Ilikuwa anacheza kitu, alikuwa anacheza Man U na timu gani hapa. Basi nikasema leo sasa leo silali. Nikitoka mpirani nitakuja kwa niaba yake. Kwa basi ni muda fulani natoka zangu mpirani mida kama saa 4 natoka kuangalia mpira. Narudi zangu sasa nyumbani. Nimeshakunywa kahawa yangu nyingi kwa ajili ya kutoa tu usingizi. Nikasema tu huyu leo siwezi kulala mpaka nijue hatima yake nini. Nimerudi nyumbani, nimekaa, nimekaa, nimekaa mpaka imefika saa 9:30 ya usiku. Sikuenda kufanikiwa kumuona. Nikajua bado atakuwa tu aje. Nikalala. Nimelala kama aliniona, huwezi amini mheshimiwa, naamka tena nakuta sala vile vile. Yaani kwamba nimekuta tu kwamba ndo siku hiyo amekula wote, hajabakisha hata kimoja. Umenipata? Yaani mpaka dakika mwisho ni kwa kuwa tu. Yaani siku alifanya kitendo kibaya sana. Baada ya kula meza, huwezi amini, akanya pale pale katika sufuria ambayo naweka samaki, kaondoka zake. Asubuhi mimi nilipofika, kuna marafiki zangu baadhi waga na hadisiaga, niko na hadisia da, jamani leo imekupa hivi na hivi da. Kuna watu wengine wakawaamini, wengine wanasema tu bwana hawa mapaka ya porini, kwa sababu kule kuna kwenye mapori kuna mapaka makubwa makubwa alikuwa anatembeaga mpaka huku. Basi bwana nikaona huyu asije akanichezea akili. Unajua akanirudisha sana nyuma. Siku hiyo nikasema sasa leo vita ishakuwa vita. Leo silali, leo nakaa macho mpaka nijue anafika saa ngapi, anatoka muda gani. Nilichukua matofali yale matofali ya kujengea nyumba makubwa, nikaliweka la kwanza nikafunika kwenye sufuria, nikachukua la pili nikaliweka, nikachukua la tatu nikaliweka, matofali hayo matatu nikafunikia pale, na nikasema leo silali mpaka nimuone, na panga langu na mimi mwenyewe. Nikajificha kidogo hivi, alafu pale kwenye samaki pale nikamwashia mshumaa pale, kwa akija pale mimi nimuone, mimi ni kama vile nipo kizani niwe namuona. Ilipofika mida saa 9:09 kasoro, kasikia kama vile mtu kaupushi mlango kwacho. Mimi nikasema sasa hapo leo tulia nione picha kwamba huyu anaoingia ni paka kweli, ni nani anaoingia. Nilimuona paka huyo ambaye sidhani kama mtaani kuna paka kama hao. Yaani na imani kwamba ukikutana naye mchana mtu unaweza ukakimbia, kwa sababu paka kanenepa, ana nguvu, alafu mweusi. Umeona pale kwenye mlango pale zamani pale niliziba pale, lakini zile ingia ingia zake toka toka, ingia ingia toka toka, akaja akavunja pale kote pale unapoona pale, akaja akafungua fungua pale kote. Kwa mtu ambaye usiozoea matatizo na imani uweze kupata ujasiri ule paka ukimwona lazima ukimbie, lakini kwa kuwa mimi mwenyewe na roho tu ya ujasiri, matatizo yalionikuta na maisha niliyoishi imenipa roho fulani ya ujasiri, nikasema kwamba huyu, yani kwamba leo afe au mimi nife mimi ndo nitajua hapa nani mwanamke au nani mwanaume kweli. Nikamwangalia yule paka, lakini kila wakati ninapomwangalia yule paka ana macho makali mpaka anamulika, yani macho yake yakawa kama vile taa zinatembea mbili mbili. Lakini mimi bahati nzuri alikuwa hakufanikiwa kuniona. Nikasema kwa nasubiri nimwangalie hapa anataka kufanya kitu gani ili na mimi nipate ile kumtiming fresh. Nikawa sina haraka naye. Huwezi amini ndugu mwandishi alikuwa na akili kama za mwanadamu na imani, kwa sababu alipoingia tu kwanza mimi nikaa namwangalia tu hivi nimejificha, nikamwona kaingia, akainua shingo yake juu, akaangalia kwenye kitanda ambacho napolala mimi, akaangalia angalia, akaangalia kote, akaangalia kote, yani kama vile mtu ambaye anafanya kwa yani ile mtu anachunguza kwenda kitu. Na nilichogundua hata siku za nyuma na imani alikuwa akiingia kwanza anaanza kuniangalia yule paka, na alipomaliza kuangalia akajua tu kwamba hapa ni sehemu salama, na nilikuwa nimejificha kweli kweli. Basi akasogea mpaka kwenye jungu lile la samaki. Yaani huwezi amini na nilichokiona. Yule paka kwanza ana nguvu. Na imani mimi najua uzito wa tofali, mnalijua jamani uzito wa tofali. Yule paka ana nguvu, na alichonifanyia pale mimi mwenyewe nikasema tu kwamba da, huyu kweli ni too much, huyu sio paka.
Nikaa namwangalia tu mwenyewe nikasema leo nashuhudia vitu ambavyo sijawahi hata kuhadisiwa kwa mara ya kwanza na nashuhudia kweli. Basi na akafanikiwa kuwatoa yote yale. Baada ya kufanikiwa kuwatoa yote yale mwenyewe, afu afanikiwa kuwatoa yote, akaangalia tena ndani akapachunguza, nikaona akazungusha zungusha shingo mwenyewe, akageuka upande wa pili, akapanda sasa ile miguu ikawa nyuma, ikawa iko nyuma sufuria, mwenyewe kiwiliwili akawa amekiingiza ndani. Mfuniko hapo kwa akashautoa, sababu mfuniko wenyewe jinsi alivyoutoa kautoa kitaratibu, yani kautoa yani kama vile mwizi alikuwa anaiba kitu, na ni mazingira ya mwizi mtu unajua. Yani ule paka ule kama mwizi, kwa sababu katoa kitaratibu bila kelele, kaeka pembeni. Mimi nikaa nimekaa namwangalia mkononi hapo ninapanga huku na lungu, nikanamwangalia tu kwamba anakusudia nini, sio nimuone anachokifanya, afu na mimi ndo nitafanya hukumu zangu, kwa sababu nilimwinda siku nyingi sana, na siku hiyo nikasema leo nimemuona, siku nimchunguze ndo nimpe hukumu zangu. Aka anachukua saa moja moja anakula, yani anachukua na mkono wake anakula moja moja, anachukua anakula, anachukua anakula. Basi pale pale ndipo nikamuona kwamba hapa sasa amenikalia vizuri. Nikaruka hatua ya kwanza, ya pili nikanishamsogelea yule paka karibu, nikawa namuona kabisa huyo hapa, mimi niko hapa, sema kwa kuwa alikuwa anakula hajaniona. Ndugu yangu huwezi amini, roho ya ujasiri ilinijia na roho ambayo ya kuniambia kwamba nimsamee yule paka nilikuwa sina. Nilichukua ile panga kwa hasira nikaliandaa, na nisema tu ndo yani si nikwambie vipi tukio hapo lilivyotokea. Unajua ni yani hapo ilivyotokea tokea mpaka dakika mwisho mwenyewe nikanaona kama vile picha picha vice versa, kwa sababu chumba mimi nacholala nilikuwa nimetandika tu godoro kwa chini hivi, nilikuwa nimefunga neti huku na huku, afu sufuria ile ilikuwa ipo katikati. Sasa baada ya kumvizia yule pale paka na nilipotoa panga nimpige, panga lile lilikuwa limeshindwa kufika. Baada ya kurusha kwa nguvu, lika kama limegonga katika kamba ile pale ya neti juu, lika limeniteleza, limedondoka kwa nyuma, kudondoka kwa nyuma lika limenichoma hapa kwenye kisigino hapa, limenichoma sio sana, limenichoma tu kidogo, lakini damu zikawa zinatoka nyingi sana, na ule mshtuko wa kufanya tu ile panga kudondoka chini, yule paka nakwambia alivamia mlango kwa nguvu na spidi, yani pale hata ungekuwa wewe ndugu mwandishi angekupamia ungeenda mpaka chini, kwa sababu alivamia mlango kwa nguvu mpaka majirani upande wa pili walikuwa wamelala, wameamka kwa kile kishindo tu. Yaani kwa mlango jinsi ulivyovunjika vunjika, mtu ukimwambia bwana paka ndo alovunja pale hawezi kuamini, kwa sababu mtu anaweza akajua kwamba kama sio kifaru hichi huyu nguruwe pori, kwa sababu paka ile kupita sehemu kama hizo hapo, kwa sababu misumari sumari yote ikawa kama imechomoka chomoka kote kule, na baadhi ya majirani waliotoka pale baada ya ule mshindo, unajua baada ya sauti alitoka nao ni kubwa sana pale, alitoka kwa spidi sana mpaka watu walikuwa majirani jirani wakawa wameamka wanazunguka kuja pale, na mimi huko mguu ukawa unanitoka damu, yaani alijaingia sana, panga limenichoma tu kwa ndani mita kwenye mshipa huu hapa huu, lakini damu zikawa zinatoka nyingi sana. Wakaniambia tu ushauri tu bwana, hapo damu jua zinatoka nyingi sana, so kwa itabidi tu uende hospitali. Nikamwambia basi sawa, lakini kwa kuwa tu pale nilikuwa naona sijaumia sana kivile, damu tu zimetoka nyingi kuna nini kudhibitiwa tu, sababu damu zilikuwa zinatoka chu damu nyingi kabisa. Kwa hiyo basi wakanichukua pale nikapelekwa dispensary ndogo ndogo tu ya kawaida. Kufika pale daktari ule muuzaji akacheki pale akanigia dawa tu za kufunga funga, ikawa bado inasumbua kweli. Nikanatumia nyumbani huku natumia, mguu bado ukawa unasumbua. Kwa hiyo basi baada ya kuumia, ujue ndo chanzo cha kufungulia matatizo mpaka leo niko tu nyumbani hapa, kwa sababu ni miaka 3 sasa hivi ishapita, kwa sababu nilivyoumia mpaka leo sijajua chanzo nini mpaka mguu nashindwa kupona, kwa sababu nimeshatembea hospitali zote zamani nishatumia, lakini kidonda bado hakikauki. Tetanasi nilichoma kwa sababu mara kwanza tu nilivyochukua pale nikapelekwa mpaka dispensary nikachomwa na tetanasi kabisa kwa ajili kwa niaba kama ya kinga tu, lakini bado mpaka sasa hivi naona mguu unaoza. Madokta wakinipima magonjwa ya nani sina, lakini nashangaa tu mguu mpaka sasa hivi unabakia mifupa kama unavyoona, ndugu mwandishi. Mimi ushauri wangu ni kwa nataka nianze kusema kwamba kwanza na mabodaboda wawe makini sana barabarani, kwa sababu mimi na imani mwizi mtu mjui, na hata kama anapokuja mwizi ana alama. Kwa hiyo safari zao wanazokuwa naenda wawe tu makini, kwa sababu najua EFM Radio wanasikiza sana mabodaboda, na tukio linalotokea mimi na imani wajifundishe sana kupitia hilo. Na Na kingine ni kwa nahisi tu uweza ka matatizo tu, japokuwa serikali inakataza tusiwafanyie vibaya wanyama, na mimi nashauri tusiwe kuwafanyia vibaya wanyama, kwa sababu na imani matatizo haya mimi amenikuta baada ya kukusudia kumfanyia yule mnyama, kwa sababu nilikusudia kufanya kitu ambacho sio kizuri, lakini nina imani kwamba tu huenda kwamba ikawa tu yani Mungu amenionyesha tu kwamba kile ulichokuwa unataka kufanya sio kizuri. Kwa hiyo masuala ya kuwatesa wanyama, mimi nilikuwa na yani ushauri wangu tu yani tusifanye hivyo vitu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.